Simulizi Never Say Goodbye sehemu ya tatu. Mtunzi wa simulizi hii ni Victor Dismas. Waweza mpata kwa simu namba 0716616279 ama waweza kumpata kwa Instagram Victor Dismas, Facebook Victor Dismas Van Manda. Na sauti hii uisikiayo hapa ni ya kwangu Leylat Mboya kwa udhamini wa Simulizi Arena. Waweza kunipata kwa simu namba 0688050331. Basi hii ni sehemu ya tatu. Sehemu ya pili tuliweza kuishia pale ambapo Dominic aliweza kumwambia Doreen ukweli wa moyo wake kwamba anampenda. Je, unajua nini kiliendelea? Basi usiache kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Karibu. Niambie neno moja tu ambalo litanifanya nijisikie vizuri maisha yangu yote, Doreen alisema huku akimkazia macho Dominic. Nakupenda Doreen, Dominic alisema huku kijasho kikimtoka. Mapigo ya moyo wa Doreen yalisimama kwa sekunde kadhaa na kuanza kudunda tena kwa kasi mno. Tabasamu lililomtoka katika lipsi zake zilimfanya Dominic azidi kupata ujasiri wa kumkodolea macho na kujiona kama simba aliyodondoshwa kwenye kundi la swala. Nakupenda pia Dominic, na nilikuwa nasubiri neno hilo kwa muda mrefu, ila sijui kwa nini ulilichelewesha sana, Doreen alisema huku akilegeza macho yake. Nilikuwa nasubiri nipate nafasi, ila tambua nilikupenda tokea siku ya kwanza nilivyokuona, Dominic alisema huku akimwangalia Doreen kwa macho ya upendo. Kwa nini unanipenda Dominic? Doreen aliuliza na kumtega Dominic. Doreen, mapenzi na kifo vinakuja bila kukaribishwa. Dominic alipoongea neno hilo wala hakuwa na haja ya kuongeza neno lingine, kwani Doreen alishaelewa na kubaki akitabasamu tu. Hapo ndipo ulikuwa mwanzo wa mahusiano kati ya Dominic na Doreen. Dominic hakutumia nguvu nyingi kumpata Doreen kama alivyokuwa anatumia wanaume wengine katika kumfuatilia Doreen. Hiyo ilitokana na tabia alizokuwa nazo Dominic na ujasiri alioonyesha katika kuongea na Doreen siku ya kwanza, japo alionekana mkimya sana. Kakae, niazime na mimi hicho kidawa chako hicho, manake we kumpata Doreen sidhani kama umetumia njia halali. Hayo yalikuwa maneno ya Anton. Anton, mapenzi sio uchawi. Mapenzi ni hisia za watu wawili pale zinapogongana na kuamua kujenga uhusiano. Hata ukiwa na pesa kiasi gani, kama mtu hakupendi, ni hakupendi tu, na hata umuonge bahari hawezi kukupenda. Mimi mwenyewe sijui kwa nini Doreen ameamua kunipenda, kwani sikutegemea kama itatokea siku moja nikampata msichana mzuri kama Doreen. Hisia hizo zinatokana na hali yangu ya kimaisha. Maisha ya nyumbani kwetu sio mazuri kiuchumi, ila tuna utajiri wa furaha, alisema Dominic kwa kirefu na kumfanya Anthony awe mpole. Dominic, umeongea maneno ya kweli rafiki yangu. Mimi nilijua kwamba pesa ndio kila kitu kwenye mapenzi, lakini kumbe fikra zangu zilikuwa potofu. Dominic, kama kweli Doreen ameamua kukabidhi moyo wake, basi ni kweli anakupenda sana. Kwa hiyo nawe usije ukamtesa dada wa watu. Anthony aliongea kwa upole na kumfanya Dominic ashangae, kwani haikuwahi kutokea hata siku moja Anton aka mjanja wa mji kuongea maneno yale katika hali kama ile. Ila ondoa shaka, mimi nampenda Doreen kuliko msichana yoyote yule. Sasa nakumbuka maneno ya mama aliyoniambia kwamba mapenzi huwezi kuyazuia, alisema Dominic. Waliongea mengi sana na Anton huku wakipeana ushauri kwenye masomo. Anton bado alikuwa na bumbuazi juu ya Dominic kumpata Doreen. Alimwangalia sana Dominic huku akitabasamu na kufanya Dominic ashangae. Vipi, mbona unaniangalia huku ukicheka?
Aliuliza Dominic. Ujue bado siamini kama kweli umempata Doreen, alisema Anton. Kwa nini huamini? Aliuliza Dominic. Dominic, ulipokuja hapa chuo ulikuwa mpole sana na hakuna aliyetegemea kama itakuja siku utatafuta msichana kama ulivyofanya, alisema Anton. Kila kitu kina wakati wake Anton, na mapenzi yana nguvu sana kuliko unavyofikiria, alisema Dominic na kuanza kushika simu yake iliyokuwa inaita. Hakuwa mtu mwingine alikuwa anapiga zaidi ya Doreen. Dominic alitabasamu huku akimwangalia Anton. Alikuwa anatumbulia macho bila kujua ni nani aliyekuwa anapiga simu ya Dominic. Dominic alisimama na kutoka nje kwa ajili ya kupokea simu, kwani hakupenda kupokea mbele Anton sababu hakupenda kumuumiza roho rafiki yake. Hello Doreen, Dominic alisema baada ya kupokea simu. Nimekumiss Dominic, uko wapi? Aliuliza Doreen. Nipo nyumbani, kwani uko wapi? Dominic alijibu na kuuliza swali. Nipo chumbani kwetu, nilikuwa nataka unisindikize mahali, alisema Doreen. Wapi? Hapa hapa chuoni, alisema Doreen. Okay, njoo nichukue, alisema Dominic. Okay, nakuja, alisema Doreen na kukata simu. Dominic aliingia chumbani na kuanza kubadilisha nguo zake kwa ajili ya kumsindikiza Doreen alipokuwa anataka kwenda. Dominic hakuwa na pamba kama watoto wa mjini wanavyosema, bali alikuwa na nguo tu za kawaida ambazo zilikuwa zinamstiri na kuonekana mtu kati ya watu. Baada ya kuvaa alikaa tayari na kumsubiri Doreen. Doreen alikuwa akijiandaa huku moyoni akiwaza vitu gani vya kumfanyia Dominic ili awe juu kuliko wanaume wote pale chuoni. Wazo la kwanza lilikuwa ni kumfanya Dominic apendeze na kuonekana mtanashati zaidi. Jackie, acha nikaonane na Dominic. Doreen aliongea kwa madoido huku akimwambia mwenzake. Kweli umekamatika rafiki yangu, alisema Jacqueline huku akitabasamu. Kiukweli nampenda sana Dominic na namuona yuko tofauti na wanaume wengine, alisema Doreen. Utofauti wake uko wapi? Jacqueline aliuliza. Mimi ndio naujua, ila ipo siku nitakwambia, alisema Doreen na kutoka nje. Doreen alitembea kwa mwendo wa taratibu mpaka kwenye hostel za wanaume na kupiga simu. Haikuchukua muda mrefu Dominic akawa ameshafika mahali alipokuwa Doreen. Alimkumbatia na kuanza kutembea huku Dominic asijue ni wapi anapelekwa. Walitembea mpaka Mlimani City na kuingia ndani. Haikuwa mara ya kwanza kwa Dominic kuingia kwenye jengo hilo, kwani alishaingia mara nyingi, hasa kuwasindikiza rafiki zake wakati wanapoenda kununua vitu. Doreen aliongozana naye mpaka kwenye duka moja ambalo lilikuwa linauzwa simu. Dominic, chagua simu yoyote itakayokufaa, Doreen alisema huku akitabasamu. Doreen, hapa sijaiba hela ya kununulia simu, alisema Dominic huku akiona aibu. Dominic, mimi nitakununulia, alisema Doreen huku akiona wasiwasi uliojaa katika macho ya Dominic. Sidhani kama ni jambo jema msichana kumnunulia mvulana vitu wakati mvulana ndio anatakiwa kufanya hivyo, Dominic alisema. Dominic alikuwa mbishi sana kufanya hivyo, lakini Doreen alijitahidi kumwelewesha mpaka Dominic akakubali na kufanya kama Doreen alivyotaka. Manunuzi hayakuishia hapo, kwani Doreen alimnunulia Dominic nguo za kutosha pamoja na vitu vya thamani. Dominic alimshukuru sana Doreen kwa kila kitu alichomfanyia, japo alikuwa anaona aibu kwani hakupenda iwe hivyo. Dominic, wewe ni wangu. Furaha yako ndio furaha yangu, huzuni yako ndio ya kwangu. Dominic, sijawahi kumpenda mwanaume katika maisha yangu, na kama ninavyokupenda wewe, nakupenda sana Dominic.
Usije ukautesa moyo wangu, Doreen alisema huku macho yake yakilengwa-lengwa na machozi. Doreen, sitakuumiza, Dominic alisema kwa ufupi na kumshika mkono Doreen huku akitoka nje. Kwa watu waliokuwa karibu yao walikuwa wanajua ni kitu gani kinaendelea baina yao, kwa sababu macho yao tu yalikuwa yanaonyesha wazi wazi kwamba wanapendana. Walianza safari ya kurudi hostel huku wakiongea mambo mengi ya kujenga maisha. Dominic alimsindikiza Doreen mpaka kwenye chumba chake, huku kila msichana akimwangalia Dominic aliongozana na Doreen. Kweli ndege mjanja unasa kwa tundu bovu, yani Doreen wa kumpenda yule kaka, alisika binti mmoja akimwambia mwenzake. Kwani yule kaka ana nini mpaka asipendwe? Aliuliza mwenzake. Wewe unaona ni sawa kwa Doreen kuwakataa wanaume wenye pesa zao na kumkubali mtu ambaye hana mbele wala nyuma? Aliuliza yule wa kwanza huku akikunja midomo yake. Shoga yangu, mapenzi yana nguvu sana kuliko unavyofikiri. Pesa sio kila kitu kwenye mapenzi, sababu pesa zinaisha, lakini mapenzi ya kweli wala hayana mwisho. Kama kweli wanapendana, wacha wapendane, alijibu mwenzake. Aya, acha tuone mwisho wake, alijibu yule wa kwanza na kuendelea na mambo yake. Doreen na Dominic wala hawakuwa na habari na mtu yoyote zaidi ya kuongea mambo yao. Walipoona muda unaenda sana, Dominic aliamua kumwaga Doreen ili arudi hostel kwao kwa ajili ya kuendelea na ratiba nyingine. Doreen, acha niondoke, muda unaenda sana na kuna mambo sijaweka sawa, alisema Dominic. Okay, goodbye Dominic, Doreen alisema. What? Aliuliza kwa mshangao Dominic. Oh, sorry, tutaonana kesho Doreen, alisema huku akitabasamu. Walikumbatiana na kuagana, kisha Dominic akaanza safari ya kurudi hostel kwao. Alipofika ndani aliwakuta wenzake wanapiga story. Dominic alitupa mfuko wake mkubwa kitandani na kukaa. Kila mtu alimwangalia Dominic alikuwa anatabasamu. Kaka vipi, mbona unatabasamu? Anton ndo alikuwa mtu wa kwanza kuuliza. Kawaida tu, vipi kwani? Dominic alijibu na kuuliza. Naona meno yote nje ndio nikakuuliza, Anthony alisema huku macho yake akiuangalia ule mfuko. Mbona kila siku huwa anatabasamu? Alisema Dominic. Kaka, naona mfuko mkubwa, kuna nini huko? Alisema Anthony huku akisimama na kuchukua huo mfuko. Anthony alianza kuchambua kila kitu kilichokuwa kwenye mfuko huku akitikisa kichwa chake kwa vitu alivyokuwa anaviona. Vilikuwa ni nguo pamoja na vitu vingine vya thamani ambavyo Dominic asingeweza kununua kwa pesa yake. Kaka, najua haya yote ni mambo ya Doreen, Anthony alisema. Yep, Dominic alijibu kwa kifupi. Kaka, kweli mtoto amezimika, na hii bahati ukiichezea tu imekula kwako. Da, kumbe na mimi ningempata Doreen ningefaidi eh? Alisema Anthony huku akionyesha wivu wake wazi wazi. Mimi sikupenda, ila yeye ndo ameamua kunifanyia hivyo, Dominic alisema. Wakati wanaendelea kuangalia zile nguo na vitu vingine, ujumbe mfupi uliingia kwenye simu ya Dominic. Dominic alitabasamu kwani alijua ule ujumbe utakuwa umetoka kwa Doreen. Alichukua simu na kuanza kuangalia ule ujumbe. Mara sura yake ilianza kubadilika na kujenga makunyanzi, sababu hakutegemea kuona kitu kama kile. Ule ujumbe haukuwa umetoka kwa Doreen, bali ulikuwa umetoka kwa mtu mwingine na haukuwa mjumbe mzuri. Ujumbe huo ulikuwa unasomeka hivi: Kijana, naona unaingilia anga za wakubwa. Sasa tuone kama utamaliza chuo. Mwisho wa ujumbe. Ujumbe ulisomeka hivyo na mtumiaji hakuandika jina lake. Je, ni nani aliyetuma huo ujumbe? Usikose kudrop comment yako hapo chini. Tuendelee. Dominic alirudia kusoma ule ujumbe ili kuhakiki yale maneno kama ni kweli ama ni ndoto.
Ile namba ilikuwa ni ngeni machoni mwake. Kingine kichwa kinamuumiza kichwa ni anga gani hizo wanazoingiliana na watu wakubwa, na kwa nini asimalize chuo? Dominic alikosa raha kabisa ndani ya muda mfupi tu kutoka ule ujumbe utumwe. Dominic, Anthony aliita. Yep, alisikia Dominic na kumwangalia Anthony aliyekuwa na macho ya udadisi. Mbona umekuwa kimya ghafla? Nini kimekutokea? Aliuliza Anthony. Kuna mtu amenitumia ujumbe ambao umenitatiza na sijui ni nani, alisema Dominic huku akimkabidhi Anthony simu yake. Anthony alipokea ile simu na kuanza kusoma ule ujumbe kwa makini, huku sura yake ikionekana kujenga makunyanzi. Alirudia kuisoma mara tatu na kugeuza macho yake kwa Dominic alikuwa ameinama chini akitafakari. Ina maana huyu mtu alituma ujumbe huu humjui? Aliuliza Anthony. Mimi simjui, alijibu Dominic. Sasa itakuwa nani anayefanya hivi na kwa nini usimalize chuo? Anthony aliuliza. Upande wa pili, Profesa James Donald alikuwa ni profesa kijana kabisa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Profesa aliyekuwa na taaluma ya siasa, profesa aliyekuwa na majivuno kila alipokuwa anatembea. Hiyo ni kutokana na umri wake ulivyokuwa mdogo, lakini alikuwa na elimu kubwa. Umri wa profesa huyo ulikuwa hauzidi miaka 40, kwa hiyo ulimfanya aonekane mtanashati machoni mwa watu. Profesa James alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walitumia nguvu nyingi sana kumpata Doreen, lakini aliambulia patupu. Alitumia kila mbinu ili ampate Doreen, lakini bado alikutana na kizingiti kikubwa sana kutoka kwa msichana huyo mrembo. Profesa James aliamua kutafuta mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa anasoma na Doreen kwa ajili ya kumsaidia katika mipango yake ya kumpata Doreen. Alionekana kuwa na msimamo sana. Yule mwanafunzi pamoja na Profesa James walitumia kila aina ya mbinu kwa ajili ya kumpata Doreen, lakini ilishindikana kutokana na Doreen kutokuwa na mapenzi na huyo profesa. Nadhani ndugu wasikilizaji mnafahamu kwamba mapenzi ni hisia. Kitendo cha kumkosa Doreen kilimuuma sana James, huku akiapia lazima amkomeshe, kwani ilikuwa ni fedhea sana kumkosa mwanafunzi kimapenzi. Doreen atanijua mimi ni nani, alisema Profesa James alipokuwa na yule kijana wake. Unataka kumfanya nini? Aliuliza yule kijana. Nitahakikisha atafeli tu mtihani yake, sababu mimi nafahamiana na walimu wake wote, kwa hiyo lazima nitamfanyia mchezo, alisema James huku akionekana kuwa na hasira waziwazi. Mkuu, hapo utakuwa umemkosea sana. Kama kumpata utampata tu. Wewe endelea kuwa na subira, tena ikiwezekana wewe ndio washawishi walimu wake wamuongezee maksi ili ajue uwepo wako, alisema kijana yule na kumfanya James atikise kichwa kukubali. Hapo umeongea jambo la msingi sana, ila huyu mtoto ni msumbufu sana, alisema James na kutabasamu. James alifanya kila jambo, lakini jibu alilokuwa analipata ni hapana. Hilo ndilo jibu lilokuwa likitoka kwa msichana Doreen. Mwaka wa kwanza ukaisha na Doreen akaingia mwaka wa pili, lakini mambo yalikuwa ni yale yale. Hakukuwa na dalili yoyote ya kumpata Doreen. Tetesi za Doreen kuwa na mwanaume hapo chuoni ndizo zilizomfumbua macho Profesa James na kuona kwamba hataweza kumpata tena Doreen. Hivi ni kweli Doreen ana mwanaume hapa chuoni? Alimuuliza kijana wake. Hizo ni taarifa za kweli, alisema yule kijana huku akimwangalia profesa alivyokunja sura yake kwa hasira. Naomba nitafutie jina la huyo kijana, kitivo anachosoma pamoja na namba yake ya simu, alisema Profesa James na kuagana na yule kijana. Haikuwa kazi ngumu kupata taarifa za Dominic, kwani alishatengeneza umaarufu pale chuoni baada ya kuanza mahusiano na Doreen. Yule kijana alifanya kama profesa alivyomwagiza na kupeleka taarifa zote. Okay, nitamkomesha huyu kijana, hawezi kuingilia anga za wakubwa, alisema profesa huku akiandika ujumbe kwenye simu yake kisha akatuma. Nadhani hapo sasa tumeshaelewa kwamba mtumaji wa ujumbe ule ni nani, japo Dominic hajapata kumfahamu ni nani ambaye alituma ujumbe huo.
Kichwa kilimuuma sana Dominic, huku asijue ni kitu gani cha kufanya, kwani alikuwa hajui ni anga gani amewaingilia watu wakubwa. Anton alibaki akimwangalia Dominic huku akimuonea huruma, kwani hata yeye alikuwa bado anawaza ni anga gani alizoingia Dominic. Anton alichukua tena simu ya Dominic na kuanza kusoma tena ule ujumbe. Kisha akang'ata meno yake na kuanza kumtikisa Dominic. Unasemaje Anton? Ngoja. Naweza nikawa nimepata mwanga wa hii message iliyotumiwa, alisema Anton na kumfanya Dominic akae vizuri. Niambie ni mwanga gani umeupata, alisema Dominic kwa shauku. Dominic rafiki yangu, Doreen ni msichana mzuri sana ambaye kila mtu anatamani kuwa naye. Sio wanafunzi tu wanaotamani kuwa na Doreen, hata maprofesa nao wanafukuzia. Inavyosemekana mahusiano yako na Doreen yamewafikia watu wengi sana katika chuo hiki, na sio wote wanapenda wewe uwe na Doreen. Mimi nahisi kuna profesa ndio atakuwa ameandika ujumbe huu, japo sina uhakika, Anthony alisema kwa kirefu na kumwacha Dominic jasho likimtoka. Sasa kama ni hivyo unanishauri nini? Niachane na Doreen? Dominic aliuliza kinyonge. Je, unampenda Doreen? Anthony aliuliza. Nampenda sana Doreen, Dominic alijibu kwa kifupi. Sasa utawezaje kumwacha mtu ambaye unampenda? Usijaribu kufanya hivyo, wewe endelea tu kuwa na Doreen, alisema Anton na kumwacha Dominic akiwa kimya. Wakati anaendelea kuongea, simu ya Dominic ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni Doreen. Dominic alisogeza pembeni ili kusikiza ni kitu gani Doreen alichotaka kumwambia. Hello my love, Dominic alisema baada ya kupokea simu. Dominic, nimekupigia ili nikutakie usiku mwema, alafu kesho nataka unisindikize nyumbani kwetu, Doreen alisema na kufanya Dominic ashtuke. Nyumbani kwenu? Dominic aliuliza kwa mshangao. Ndiyo, nyumbani kwetu, wala usio na wasiwasi mpenzi wangu, Doreen alisema. Sawa, nitakusindikiza, Dominic alisema, kisha wakaagana na kukata simu. Dominic alikuwa mnyonge sababu hakujua ni kwa nini Doreen anataka kumpeleka nyumbani kwao. Wasiwasi aliokuwa nao Dominic ulimfanya Anton awe na shauku la kutaka kujua ni kitu gani alichokuwa anazungumza na Doreen. Mbona unatetemeka? Anton aliuliza. Doreen anataka nipeleke nyumbani kwao kesho, Dominic alisema. Kuwa makini rafiki yangu, si unajua watoto wakishua wazazi wao walivyo, Anton alisema na kutoka nje. Usiku mzima Dominic aliutumia kuwaza, kwani hakujua hatima yake na Doreen kutokana na vitisho vya ule ujumbe wa simu aliotumiwa. Baada ya kuwaza sana, hatimaye usingizi ulimpitia na kulala kabisa. Asubuhi alichelewa sana kuamka na kujikuta akiamshwa na kutikiswa na mtu. Taratibu alifumbua macho yake na kutana na sura nzuri ya mrembo Doreen ikiwa imeachiwa tabasamu nzuri. Dominic, unalala mpaka saa hizi? Doreen aliuliza. Kwani sasa hivi saa ngapi? Dominic aliuliza. Saa 8:30, alijibu Doreen. Ila jana nilichelewa sana kulala, ndio maana nimechelewa kuamka, Dominic alisema. Basi amka ujiandae unisindikize ile safari nilokuambia jana, Doreen alisema. Sawa, ngoja nijiandae, japo jana sikujua kama tuondoka muda huu, Dominic alisema na kwenda bafuni kujiandaa. Baada ya dakika kadhaa walianza safari ya kuelekea nyumbani kwa kina Doreen kwa kutumia taksi. Moyoni Dominic alikuwa amebeba maswali mengi sana, kwani hakujua anaenda kufanya nini huko kwa Doreen. Aliogopa sana wazee wenye pesa kwa sababu ni watumizi wazuri sana wa bastola, hasa wanapocheza na watoto wao. Kwani tunaenda kufanya nini? Dominic aliuliza. Kuna kitu naenda kuchukua alafu tutarudi chuoni, Doreen alisema huku akitabasamu. Baba yako hayuko nyumbani? Aliuliza Dominic. Baba hayupo nyumbani leo, na hata kama akiwepo sidhani kama kuna ubaya wowote. Doreen, unataka kunifanya mbuzi wa kafara leo? Kwani nasema hivyo? Wazee wenye pesa huwaga wana mkono mwepesi sana kutumia bunduki, Dominic alisema na kufanya Doreen acheke. Wakati anaendelea na maongezi, gari ilikuwa imeshafika kwenye jumba kubwa la kifahari maeneo ya Mbezi Beach. Geti lilifunguliwa na mlinzi aliyekuwa amevalia sare huku mikononi mwake akiwa ameshika bunduki. Yule mlinzi alisalimiana na Doreen kisha gari kaingia ndani. Na Doreen ndio alikuwa kwanza kushuka. Karibu nyumbani kwetu Dominic, Doreen alisema. Asante sana, Dominic alijibu huku akikodoa macho kuangalia jumba kubwa lililokuwa mbele yake. Taratibu alianza kuelekea ndani huku Dominic akiendelea kuangalia mandhari mazuri ya nyumba ile. Katika maisha yake yote hakuwahi kuingia kwenye jumba kubwa kama lile. Moyoni bado alikuwa na wasiwasi kama litatokea tatizo humo ndani, ni wapi angekimbilia, kwa sababu ukuta wa ile nyumba ulikuwa ni mrefu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa mtu kuruka. E Mungu Baba nisaidie mimi, Dominic alijisemea kimoyomoyo. Baada ya kuingia ndani alikaribishwa kwenye sofa na kukaa. Doreen alienda kwenye jokofu kwa ajili ya kumchukulia juice. Wakati Dominic akiwa amekaa kwa wasiwasi pale kwenye sofa, alisikia mlango kutokea nje unafunguliwa. Macho ya Dominic yalikutana na kipande cha mtu kikiingia pale sebuleni huku akiwa ameshika gazeti kubwa mkononi. Shikamoo daddy. Ilikuwa ni sauti ya Doreen ndio iliyomzibua masikio Dominic na kujiona yupo nusu mtu nusu mfu. Mungu wangu, nimekufa leo, Dominic alijisemea kimoyomoyo. Dominic alimsalimia yule mzee japo kwa uoga sana. Baba yake na Doreen aliitikia ile salamu ya Dominic na kukaa kwenye sofa la pembeni huku macho yake yakiwa yanamwangalia Dominic. Dominic alijitahidi sana kujikaza, lakini jasho lilikuwa linatoka japo kulikuwa na AC. Daddy, huyu rafiki yangu anaitwa Dominic, Doreen alisema na kumtambulisha Dominic. Ni rafiki yako? Yule mzee aliuliza. Ndio daddy, Doreen alisema. Okay, nakuja, yule mzee alisema na kusimama kuelekea upande wa ndani. Dominic alitumbua macho na kumwona mzee akipandisha ngazi kuelekea gorofa ya juu. Dominic aligeuza macho yake kwa Doreen. Alikuwa akitabasamu muda wote, wakati yeye alikuwa anawaza ni jinsi gani ya kuweza kujiokoa, kwani hali ilishaonekana kuwa mbaya. Je, unahisi baba yake na Doreen amefuata nini ndani? Ni nini kitaendelea kwa Dominic? Dominic atafanikisha ahadi aliyompa mama yake kweli? Haya, tusiache kuungana katika sehemu ya 4 ya simulizi hii ya Never Say Goodbye. Kamwe usiseme kwa heri. Usisahau kudrop channel yako hapo chini, kusubscribe, kushare na kulike ili kupata notification zote zitakazotoka katika channel ya Simulizi Arena. Asante na karibu tena.